Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Ongea ambayo sitaki tena kuyarudia, yakasababisha iwe suluhu dakika 90. Kwa hiyo na wao walijua kwamba tunakwenda kucheza na watu ambao uwezo wao wa kucheza mpira ni mkubwa mno kuliko wa kwetu. Tunakwenda tu kwa sababu ni ratiba ipo tukaitimilize, lakini kutoka na pointi pale ni vigumu. Najua walijua hilo. Kwa hiyo tumecheza, tumewazidi kila idara, kila idara, kila idara tumewazidi. Dakika zote 90 sisi tulionekana kuwika zaidi, tulionekana kung'ara zaidi, hali ambayo iliwasababishia sasa kuhangaika uwanjani, kuteseka uwanjani, shida zikawa nyingi uwanjani, na hatimaye wakaruhusu magoli matatu kutikisa nyavu zao. La kwanza. Kwa hiyo Watanzania ambao pengine walikuwa hawajaifahamu vizuri Ruvu Shooting, ambao hawajapata kuiona ikicheza uwanja, ndio hivyo tulisema sisi tunakuja na mfumo wa kupapasa na tutaendelea kuwapapasa na tutapapasa kweli kweli kuhakikisha kwamba tunayekutana naye akishapapaswa basi hana madhara ambayo yanaweza yakaleta shida kwetu. Nadhani mfumo huu wa papasa nimeshauzungumza sana kwamba chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo sasa hivi Ahmed Ally ni kupapasa tu, na watu wakishapapaswa nadhani atalegea tu na tutapiga vile tunavyotaka. Kwa hiyo ndio huo mfumo tunaokwenda nao sasa hivi. Tunamtazama Kifaru pale Manungu tarehe 19 tutakuwa katika uwanja wake tukijaribu kutafuna mua, na mimi pale huwa nikienda kwa kweli vile vimiwa huwa ni vitamu sana, na huwa natafuna mua mzima mzima, na hii haitupi shida sisi kwa sababu tunakwenda kulamba sukari na tutailamba kweli kweli na tutawapapasa kweli kweli, tutatoka kule na pointi 3. Tuna imani katika hilo. Mtibwa tunawafahamu, lakini wanatujua na wao huwa hawana neno. Tunapokutana wanajua tu kwamba pale hatuna namna, wataachia na kweli tutasonga mbele. Hiyo ndio Ruvu Shooting, hiyo ndio Ruvu Shooting, na huo ndio uhalisia wa Ruvu Shooting, ni kupiga tu kwa sasa.